Tarehe 11 Julai, Professor Mirror amekuja kuachia EP yake ya Jina ambayo ina jumla ya nyimbo 8 kwenye mtandao wa YouTube, na mpaka sasa hivi EP hiyo inaendelea kufanya vizuri sio tu mtandaoni bali mtaani. Na tarehe 24 Julai Professor Mirror anatarajia kuja kuachia rasmi EP hii, yani tukimaanisha uzinduzi huko kwenye ukumbi wa Deuxième Paradis mjini Uvira, tunaongelea 243. Sasa leo hii tumeona ni vema kuongea na Professor Mirror ili atusanue mengi zaidi kuhusiana na EP yake, pia na huo uzinduzi ambao anatarajia kuja kuufanya tarehe 24 Julai mwaka 2022 mjini Uvira, ambako kwenye cover ya uzinduzi huu tumemuona Beka Flavour akiwa kuwa ni msanii ambaye Professor Mirror atashirikiana naye kufanya uzinduzi wa EP yake hii ya Jina. Sasa ndani ya EP ya Jina, kabla tujaongea na Professor Mirror, kuna nyimbo kibao ambako kuna nyimbo kama Waondi Konjwa, kuna nyimbo kama Mama, kuna nyimbo kama Sabini, Jina, Wete Wete, Ago, Nitulize na Bembea. Hizo ni ngoma ambazo zinapatikana kwenye EP ya Jina ya kwake Professor Mirror. Sasa kwenye line tuko na Professor Mirror ili haja tueleze mengi zaidi kuhusiana na EP yake, pia na huu uzinduzi ambao anatarajia kuja kufanya tarehe 24 Julai mwaka 2022. Mimi ni Abdul Juma, the master of interview, na kukaribisha kusubscribe Abdoulystory ili tuwe pamoja kila siku. Sasa kwenye line hapa ni Professor Mirror.
Yeah bro.
Aje brother?
Safi sana bro, tuko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, good sana, tumefurahi kusikia hivyo. Mawili matatu tunataka kubonga na wewe kuhusiana na harakati zako ambazo siku hizi umeanza rasmi baada ya ukimya wa miezi mitatu hivi.
Ya, bila shaka, karibu.
Okay, moja kwanza tulitaka kugusia kuhusiana na EP yako ya Jina ambayo umeachia tarehe 11 Julai mwaka 2022 na mpaka sasa hivi tunaona matokeo yake ni mazuri, but tulitaka kujua ni utofauti gani ambao unaona kati ya hii EP ambayo umeachia na kazi zako ambazo ulikuwa unaachia huko nyuma.
Kwanza ukiangalia hii ni kazi ambayo ilisubiriwa kwa hamu sana, ilisubiriwa kwa hamu sana. Najua toka nilipoachia Aushangale hadi sasa hivi ni miezi kama miwili mitatu hivi kabisa nilikuwa siachii chochote.
Yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa wameshakuwa na hamu, mashabiki walikuwa wameshakuwa na kiu kabisa cha kupata kazi zangu mpya. Kwa hiyo iliwapasa kabisa waishambulie kabisa. Kwa hiyo na tulivyoachia hii kazi, kweli naona kuna utofauti mkubwa sana kwa mapokezi ambayo yapo ni mazuri mazuri kabisa, tofauti na jinsi wanavyopokeaga kazi zangu pia kabisa. Nimependa kabisa na imenipatia nguvu ya kusema kama mashabiki zangu ni watu ambao wananihitaji, kwa hiyo ni lazima niwapambanie. Yeah.
Okay, ni mara yako ya kwanza kufanya EP na kuiachia?
Bila shaka.
Changamoto zipi ambazo labda umepitia kwa kuandaa EP, kwa sababu kuandaa track moja na EP ni vitu viwili tofauti. Kuna ngoma 8 ndani ya EP yako. Vipi, ilikuwaje? Ugumu ulikuwa upande gani?
Ya, ugumu ulikuwepo ndugu yangu, sema nimetumia muda mwingi sana, tumia muda mwingi pia yani nimeandika sana, nimeandika sana kwa isitoshe naweza sema muda wangu mwingi sana ulikuwa ni muda wa kutafutana na matraki fulani fulani za huku na kule, hapa na pale, ili mradi kuangalia kazi gani ambazo zinazo trend kwa sasa. Kwa hiyo nilikaa muda mrefu kabisa kwenye mitandao, yani mara nifate huku niende huku niende huku niangalie kazi za nje za Dar, za Nigeria, wapi nini, vitu kama hivyo. Kwa nilichukua muda kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaanza andika ngoma moja baada ya nyingine.
Okay. Sasa labda tumeona kuna tofauti.
Alikonde kidogo mzee, sio siri.
Okay, tunaona kuna utofauti kati ya ngoma zako, melodies zipo tofauti, uandishi ni tofauti, na halafu kikubwa zaidi ni track 8 ndizo ambazo zipo kwenye EP.
Yeah.
Labda watu gani ambao walihusika kukusaidia kwenye uandishi au kwenye kutunga melodies ili ufanye vitu ambavyo ni vya utofauti, au ndio hivyo kama ambavyo unasema kuwa ulikuwa tu ukiangalia wa Nigeria wanafanya nini, wa Marekani wanafanya nini, wasanii wa Bongo Flava wanafanya nini, ndio ukaanza kubuni mwenyewe vitu vyako bila kusaidiwa na watu wowote?
Nisiwe mnafiki, nimesaidiwa bro.
Okay.
Kuna baadhi ya zangu wa karibu sana ambao wamenisaidia, lakini sio kama wamenisaidia ngoma mwanzo mwisho, ni kunisaidia, naweza kuwa na idea ndo hii ukiongeza hivi itapendeza na hii ukitoa hivi itapendeza, umeshaona mambo kama hayo.
Okay. Oh, yani kama kundi vile.
Yani kama kusaidiana kadogo kadogo ya vitu kama hivyo.
Ushikaji.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wajamaa majamaa zangu kabisa ambao wanajua mziki mzuri.
Okay.
Yani wao wakishasema huu ni mziki ni mzuri, lazima uwe hivyo.
Imepita hiyo yani.
Wakishasema mziki ni mbaya, bali hatufanyeje?
Yaani futa mapema usije ukawaboa mashabiki.
Ni watu ambao
Okay.
pia wanasikia ya kwa kuna baadhi wamenisaidia vitu kama hivyo.
Show yako ya tarehe 24 Julai tunamwona Beka Flavour kwenye cover. Vipi hiyo?
Yeah, ni kweli Beka Flavour tutakuwa naye tariki 24 pale kwenye ukumbi wa Ndege Mparadi pale.
Aha.
Tutakuwa naye kabisa. Unajua tulikaa chini pamoja na uongozi, tukafikiria tufanye nini. Unajua muziki nao na siasa, muziki nao na siasa yake. Kwa hiyo tulikaa chini tukafikiria, tukaona kwanza kabisa tufanyizie mashabiki, tufanyizie shabiki surprise.
Okay.
Unajua shabiki zangu
Siku nyingi hujawafanyia show.
baada ya ukimya ambao nilifanya hapa nini, maneno yalikuwa yameshakuwa mengi sana ya sasa. Baadhi ya mashabiki sijui walikuwa wanaanza kuwa yani, sijui nisemeje, kama huruma huruma hivi nini, walikuwa wanyonge wanyonge.
Wamepoa wanyonge. Umewacha muda mrefu alafu hawajazoea hicho kitu.
Hata paje mwanamuziki gani, papike mwanamuziki gani anafanya nini, wanakuambia tu Mailo hajaamua, akiamua huyu jamaa itakuwa balaa. So, pamoja na yote hayo ilibidi sasa niwafanyizie kitu na mimi ambacho kitawafurahisha zaidi.
Ambacho kimewaosha mioyo yao yani.
Baada ya kuachia hii EP, ndo na hapa sasa tufanyeje ili mradi mashabiki wa enjoy zaidi. So tukaona tuwafanyie surprise ya kuwaletea Beka Flavour, mwanamuziki mzuri sana ambaye jamaa akiimba
Okay. Tunamwona kuna Beka Flavour, sijui kuna Saboy, ila kwenye Waluta pia kuna Mr. Gav. Yaani umeamua wakusanyie wale watu ambao wanafanyaga vitu vizuri ndio ukawaletea.
ni tukamleta Boy, pia tukamshirikisha Beka Flavour kama hivyo.
Aha. Kuna collab yoyote kati yako wewe na Beka Flavour labda?
Ya, unajua mimi kawaida yangu kama kawaida yangu mimi ni mtu ambaye sio mwongeaji sana.
Okay.
Nikwambie hii project ya kufanya hii show bro, ya kufanya uzinduzi ni project ambayo ilikuwepo toka, naweza sema toka mwaka jana niseme, unaona ilikuwepo, lakini mimi ni mtu ambaye nafanyia vitu ndo kawaida yangu.
Aha. Umeifanya kwa sasa.
Kuuliza Mailo ni nani mwana? Ni mtu ambaye mwanamuziki ambaye anafanya muziki tu, anafanya muziki mzuri na anaamini kupitia muziki wake watu watakubali kila anachofanya. Lakini yeye Mailo hategemei maneno kuongea sana, mara kama ndo kufanya vitu vya kufeki nini, zipo huko.
Vipi lakini washikaji zako wale wa mtaani kwa sasa hivi, wale wa kipindi hicho ambacho bado Mailo hajawa Mailo, kwa sasa hivi bado na ushikaji nao au ndo hivyo tena kila mmoja shaga kuwa na mambo yake kwa sasa?
Na washikaji wangu mimi siwezi nikawasahau bro. Kutana na sehemu tunapiga story moja mbili, lakini sema tu kumesha kuwa mabadiliko fulani, yale mazoea ambayo yalikuwepo kipindi kile na sasa kuna tofauti fulani.
Lakini tukikutanana sehemu tunapiga stori zetu tu kiroho safi, tunaachana wazima kiroho safi tu.
So kwamba ndo wanasema kuwa Mirror siku hizi anatuvimbia kwa sababu amepata jina mjini.
Mimi siko hivyo bro. Mimi ni mtu wa watu, mimi ni mtu wa watu, mimi ni mwanamuziki ambaye najua nafanya nini, najua nafanya muziki ni kazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo muziki bila watu hakuna muziki. Umeshaona? Hakuna muziki bila watu. Sasa hao watu ambao wanapanda moja kwa moja kwenye mitandao kuishambulia, kuidownload nini, kufanya vitu kama hivyo, hao watu ndio nianze wavimbia na mimi siwezi kuwa hivyo, siwezi kuwa hivyo kabisa. Mimi ni mtu wa watu, mtoto mwenzangu, mkubwa mwenzangu, nini.
Okay. Yaani tuseme Mirror ni mtu simple sana ambaye yupo sana karibu na watu ambao wanamfanya yeye avimbe mtaani kwa sasa hivi.
Yeah.
Yaani yupo pisi sana na wale ambao wanasupport mziki wake. Mtu yote ambaye anasupport mziki wako wewe ni unaweza mkakaa mkapiga story, maisha yakaenda.
Tunapiga story kabisa, tunaweza tukakaa tunapiga story zetu, lakini sema kuna
Limit fulani hivi.
kitu fulani, kitu fulani ambapo jamaa akizidisha ndo mambo kama hayo. Lakini ndo hivyo tena.
Hivi ni mambo gani labda ambayo mkiwa mnapiga story na majamaa wakiagusia wanakuwa wanakuboa na hata hizo story zinakuwa zimeishia hapo?
Zaidi sana kutaka unakuta mtu anahitaji ajue sasa mimi ni nani na nafanya nini, yani kiundani sasa, yani hadi ya nyumbani kwa
Aanze kujaji yale ya wewe na mama watoto.
enda mbali. Kwa vitu kama hivyo ni vingi, lakini hicho kwanza yani kitu ambacho sipendaji sana, yani fanye mambo yetu fresh
Mambo ya familia, mama watoto achana nayo.
nini, kwa hiyo achana nayo kabisa, muziki tufanye nini, vitu kama hivyo.
Okay, Professor Mirror, watu wanatarajia kitu kikubwa, usije ukawaangusha, au labda watakutana na surprise kibao labda za ngoma zingine mbili hivi siku ya show.
Wewe unasemaje hapa?
Anasema labda watu wanategemea usije ukawaangusha, wanatarajia kupokea hata zawadi nyingine mbili hivi siku ya uzinduzi wa
Mashabiki wasijali, unajua kazi zipo, kazi zipo. Unajua pale nilipokuwa Bujumbura sikukuwa naenda shangaa mataa, nilikuwa naenda tumika kazi. Kwa hiyo kazi zipo nyingi sana, nyingi tu, nyingi.
Umemwacha mama watoto kwa muda eh? Mama watoto umemwacha kwa muda gani?
Eti ya nimeamuaga kabisa, nikamwacha, nikaacha familia, nikasema eh bwana, mimi naenda pambana.
Naingia kazini, naingia kambini sasa hivi.
Oh, maisha na kwa nilienda pale nikajifungia. Sasa singeenda yani singeenda tu kupoteza muda, nilipambana sana sema kusema kwa cha yetu kazi ndio hivyo tena.
Hamna utani.
Mimi ni mtu ambaye nina uongozi, yani siwezi lala tu na kuamka na naachia, hapana.
Oh, okay.
Siwezi lala tu na naamka na naachia, hapana. Mtu ambaye nina uongozi, tufanyeje, tuachie nini, tufanye nini, baada ya hapa tutafanya nini? Unaona, vingi sana. Kwa hiyo hata shabiki, yani hata nikikaa mwaka mzima sitoi ngoma, sio eti sina, labda zinaweza kuwa ziko ndani, lakini
Zipo store tu zimekaa.
tunatumika na malengo fulani hivi, sio tena zile sifa eti bro umeua une, sio hivyo kabisa. Sasa hivi tunaangalia tuna hatua gani baada ya hapa, tutafaidi nini?
Unafanya biashara sasa hivi.
Fresh, tuachie kitu. Baada ya hapa tufanye nini? Tutafaidi poa, tufanye huo uzinduzi mara moja, yani vitu kama hivyo mwanangu.
Okay. Mziki sasa hivi unamfanya profesa anamiliki mama, analisha watoto, anaishi, anavaa, anakula na anategemea kujenga kupitia mziki, au sio?
Safi, yani hapo umeua, yani ni kama uko ndani yangu hivyo bro. Nategemea kuja
Okay.
yani vingi vingi tu kupitia mziki.
Allah atabless. Labda nije kiupande wa mziki wa huko nyumbani kwa sasa hivi. Tunaona mambo ni mengi sana mitandaoni, watu wamekuwa wengi sana ambao wanaujadili sana mziki wa nyumbani.
Yeah.
Vipi tofauti wa miaka hiyo ya muda ambao umeachia wimbo wako wa hicho ya kipindi hicho Kesho, sijui kipindi hicho cha Jicho la Tatu, na mpaka sasa hivi ambapo umefikia kuachia EP ambayo ni mara yako ya kwanza kuachia EP, unaona ni utofauti gani ambao umeshakuwa kwenye muziki wa nyumbani kwa sasa hivi ambao ni vitu ambavyo mlikuwa mnatamani kipindi hicho viwepo ila havikuwepo, ila sasa hivi mnaona vipo kabisa?
Okay. Kuelewa. Unajua sasa hivi kuna utofauti mkubwa, sana. Lazima tuwashukuru hawa jamaa wakina mtu kama wakina Ganzolizo, kama wakina Barius Kisu, sijui akina nani huko, akina Mr. Mlamba. Kwa mfano hivi jamaa walipambana, wamepambania muziki katika hali ambayo alikuwa anafanya muziki unajikuta hakuna hata sehemu ya kupeleka ili mradi uchezwe, unaona.
Okay.
Lakini pamoja na yote walipambana sana, wakaja wakapambana kabisa, mwisho wa siku tukaja fikia tulipofikia sisi mwanangu. Tulipoanza mwanangu tulidharaulika tu sana, yani una muziki na jamaa wanakuona tu kama kitu ambacho yani kama mtu ambaye sijui nikwambieje. Lakini pamoja na yote tulipambana kwa sababu hakuna jinsi kuacha kipaji. Kipaji chako unaweza sema kufuatana na matusi ambayo watu wamesha nitusi nini, acha niache, lakini mwisho wa siku unajikuta kipaji kina kusumbua tu,
Kufanya hilo jambo.
kinakusukuma ebane, nenda studio. Yani kama hujaenda studio basi kaa tu chini tu uandike tu mashairi fulani. Kipindi unaandika mashairi unajikuta ndo mimi sasa.
Okay.
Pamoja na wote tulipambana. Nakumbuka miaka iliyopita muziki ulifanya ukiachia track, mwenyewe ndo unaweza ipeleka kwenye maedition fulani fulani huko, unaona, ili mradi wazicheze, alafu tena unapelekea mtu
Ila kwa sasa hivi ufanyishe hizo, kwa sasa hivi labda kwa sasa hivi Professor Maero.
ili mradi. Lakini sasa hivi sasa niende sasa kwenye point. Sasa hivi tunaachia kazi zetu, yani unakuta ukifanya siku, yani ukifanya niseme wiki tu au watu hawajasikia kama una mpango wa kuingia studio, wanaanza kusumbua, mbona kimya, mbona nini, mbona hiki. Kwa hiyo
Wakati kipindi hicho miezi mitatu ulikuwa unakaa hujafanya hata ngoma na hujatarajia kufanya ngoma na watu hawakusumbui.
basi kusumbua kwa nini sasa? Sasa hivi kabisa ukifanya wiki kama ngapi zaidi sana, sisi ambao tuna watu, yani mashabiki ambao tunaishi ndani yao, yani unakuta shabiki anahitaji muda wowote asikie kazi yako, muda wowote asikie kazi yako. Lakini kikubwa zaidi sasa hivi tunaachia, kipindi hicho tulikuwa tunafanya, unakuta mwanamuziki naachia ngoma moja kwenye mtandao naipandisha kwenye YouTube, kusema hiyo ngoma ieneze sijui niseme views
1000 labda.
100 tu, hii 100 tu mesha mwanangu itapiga miezi ili mradi ueneze ya watazamaji 100 ambao walioiona hiyo kazi yako. Lakini sasa hivi ukiangalia sasa tofauti, leo nimeachia EP. Sasa kwenye hii EP yangu sasa hivi nakuta kila ngoma yangu kuna ile ambayo imeshakuwa views kama mia ngapi, kila imeshakuwa huko na bado ni siku moja.
Kuna za 400 zile.
Kuna za 400 siku moja. So ukijumlisha zote hizo views zote mwanangu, ukizijumlisha zote unakuja kuta siku moja ni kama 1K hivi, 1K, 1K na vitu juu umesha. Kwa hiyo ni vitu vya kushukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wale waliotutangulia kupambania huu muziki, na pia kuwashukuru mashabiki kwa sababu siku baada ya siku wanaendelea kuelewa muziki wa Uvira, na sasa hivi wanaanza jisikia, yani wamesha tupatia thamani yetu sisi wanamuziki wa hapa nyumbani.
Yeah.
Wameshajua kama sisi ni watu gani na tunafanya nini na tunahitaji kufanya nini, japokuwa ndio hivyo tena, mshiko ndio hivyo tena, masapoti bado zingali za chini chini, lakini nina imani miaka inayokuja huko mbele ya inayokuja huko mbele wenyewe watatusapoti tu sana, ya sababu tayari wameshaelewa tunachokifanya.
Mnasonga tu yani.
Okay, vizuri sana. Unasemaga watu wakishajielewa wanafanya nini, basi na wale ambao wanahitaji kujua kile ambacho wale watu wanakifanya watajitahidi wajue kitu gani ambacho watu wanakifanya, kutokana na kuwa watu tayari wenyewe wameelewa wanafanya nini. Sasa tuzo huwa zinatolewa mwishoni mwa mwaka kama nitakuwa sijakosea.
Yeah,
Vipi mipangilio yako kuhusiana na tuzo za hapo nyumbani?
yeah. Sijajua nikwambieje, lakini swala bado la kuongea na uongozi wangu, kwa sababu wao ndo wanaonitembeza, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Kwa hiyo
Uwezo.
ndo hivyo jinsi itakavyokuwa, lakini
No.
hivi vitu ambavyo vinavyopitikaga hapa, haya mashindano ni vitu ambavyo kabisa vinatusaidia mwanangu. Ni vitu vya kushukuru tu na kuwashukuru watu ambao walioleta hizo hayo maidia kwanza kufanya mashindano. Lakini kuhusu mimi kuwepo, ndo hapo sijajua kama nitakuwepo mwaka huu au je, ni masuala ya kuongea pamoja na uongozi wangu mara moja tu
Yaani uwezekano upo au usiwepo wa wewe kuwepo kwenye hayo mashindano.
au siwepo, yani vitu vya kuongea na uongozi.
Okay. Asa tuambie vipi harakati za show yako, vile ambavyo umeipangilia, muda gani ambao mashabiki labda wao tayari wameshakuwa ukumbini, muda ambao show yako itaanza, malipo na mambo mengine kama hayo.
Yeah, sure. Kuanzia mida ya saa 6 7 tutakuwa tayari tumesha kuwa pale, jamaa zangu watakuwa tayari wameshaweka mitambo sawa pale nini kama hivyo. Lakini ukiangalia yani tutawapatia mashabiki, tutawatangazia sehemu ambayo za kuingia.
Tiketi.
Kwa hiyo tutawatangazia watu wa Mlongwe watanunulia wapi, watu wa Kalimabenge watanunulia wapi, watu wa Kasese, watu vitu kama hivyo. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa sana, ni makubwa sana.
Wajiandae, wajipange vizuri.
Yeah.
Haya, vizuri sana. Labda jambo gani ambalo unaweza ukashare na mashabiki zako kuhusiana na mziki wako pia na kile ambacho ungehitaji kutoka kwao?
Mashabiki, naongelea mashabiki wa Uvira nzima.
Ndio.
Mashabiki wa Uvira, mimi kitu
Okay, huyo alikuwa ni Professor Mairo na imani umefaidi vingi, maana tumeongea na story nyingi sana kibao ambazo alikuja kushare na mashabiki ambao wanaopenda mziki mzuri. Ila hata hivyo mtandao kidogo umezingua, ndio maana unaona simu imekatika, but tulikuwa tayari tumemaliza kupiga naye story mbili tatu ambazo tulikuwa tunaandaa ili wewe upate kujua. Mimi ni Abdul Juma, the most of interview. Nikukaribisha tu kwa mara nyingine kuzidi kuifuatilia Abdoulystory, but usikose kusubscribe channel yetu Abdoulystory, pia tu follow Facebook, Instagram, Twitter Abdoulystory, Audiomack Abdoulystory. Utakuwa unafanya kizazi sana, na usikose kulike, comment na kushare na wana. Tukutane kwa mara nyingine kwa stori za kibabe kama hizi na za kijanja. Ujanja ni kusubscribe YouTube channel ya Abdoulystory.